Unajua neema of course imekuwa kubwa nchini, wanafungua milango kwa watumishi. Sasa nafikiri kuwa na darasa.
Tarehe 19 Aprili, uzinduzi wa tuzo zilizopewa kibali au idhini pia na leseni na shirika la BASATA ulitangazwa rasmi. Dhana kuu iliyowasilishwa jukwaani na mwanzilishi mwimbaji Malkia Rose Muhando akisema kwamba ni jukwaa litakalotumika kuvuna nafsi nyingi kupitia nyimbo na kuwainua waimbaji wadogo na haswa hata hawa ambao wakongwe pia kuwa na thamani hapa nchini Tanzania na pia duniani. Ila swala hili halikupokelewa sawa na wengi, haswa waimbaji wa mziki wa Injili hapa nchini, wa kwanza akiwa dada Martha Mwaipaja. Kupitia kurasa yake ya Instagram aliweza kushare video akizungumza na mashabiki akiwaonyesha msimamo wake kuhusiana na swala zima la tuzo, akizungumzia EGMA. Kwa mujibu wa Martha Mwaipaja, anasema yeye ni miongoni mwa waimbaji ambao hawafikiri sana tuzo, bali anaimba kwa ajili ya kuelimisha jamii na kumsifu Muumba wake. Kwenye video hiyo, Martha anaonekana akisema kwamba yeye yuko tayari kulipokea tuzo ambayo ni tuzo ya kutunukiwa kama tuzo la heshima, kupongezwa na wala sio tuzo la kuweza kushindana. Hivyo yeye ni mvivu sana wa kuja mitandaoni na kuomba kura kwa wadau. Kwa hivyo angeomba asamehewe haswa na kuweza kuwaomba waandaaji ambao walimweka kwenye kategori hiyo katika tuzo ambazo zinatarajiwa kutoka hivi karibuni wamuondoe. So nisiwe mwongeaji sana, nikuachie video hiyo ukaitazame ukanufaike, alafu kisha uniambie unalionaje.
Haleluya! Niko hapa leo kuongea kitu. Ninataka tu kuongea kuhusu mambo ya tuzo. Mimi ni mtumishi wa Mungu, na katika muda wote ambao nimeanza kumtumikia Mungu hii miaka yote, sijawahi fikiria niimbe nipewe tuzo au niombe kura, naomba nipigieni nipate tuzo. Hapana. Nimejaribu iniingie kwenye akili. Sasa unajua watu hatufanani. Sasa mambo ya kutoa tuzo nini zile kuomba kura kwamba huyo apigiwe kura, hiyo sio eneo yangu kabisa. Ninawaomba waandaa tuzo, wale mnaandaa tuzo, mimi nitoeni. Hiyo siwezi, mimi siwezi kabisa, yani simo kabisa. Nataka nieleweke tu kwamba mimi siwezi. Wanaoandaa tuzo, Mungu awabariki sana. Waimbaji ni wengi wazuri kabisa ambao Mungu amewapa neema. Nafikiri hao wanaweza kaendelea, lakini mimi jina langu kwenye tuzo msiniweke kabisa, kwa sababu tuzo za kuomba kura mimi kama ni tuzo tu kwamba anapewa tuzo ya heshima, anapewa tuzo ya kazi aliyoifanya, sawa, niwekeni. Lakini hizi za kusema nitaomba tuzo, nitaomba kura, jamani nipigieni kura, mimi naomba hizo kitu msiniweke. Sijawahi kuwaza kupewa tuzo, sijawahi kuimba nipate tuzo. Shauku yangu ni watu tu wapone, watu wainuliwe kupitia ile neema Mungu amenipa. Basi Mungu awabariki sana watu wa tuzo, mnaotoa tuzo, nisikieni tu na mnielewe kwa uzuri. Hii ni kazi ya Mungu. Kila mtu na vile ameitwa na vile anasikia ndani yake, kwa sababu hazina ya mtu ilipo ndipo moyo wake uko. Kwa hiyo mimi moyo wangu hauko kabisa kwenye kuomba kura za tuzo.
So sasa hiyo jana katika interview moja pale Clouds FM, mwimbaji au wa hivi punde dada Rehema Simfukwe, mwimbaji pia kutokea hapa nyumbani, alifunguka kuhusu swala hili la tuzo akisema kwamba, nikiweza kumnukuu, kama waimbaji milango imefunguka kwingi kiasi cha kwamba tuingie darasani tujifunze kwanza kama waimbaji. Ila pia ameongeza kwamba kivyake yeye tuzo ni jambo la sawa kwa mwimbaji kupendekezwa kutokana na kile mwimbaji amefanya na kuiweka mioyo yao mahala pasawa. Sauti yake ipo hii hapa, hebu yafungue masikio yako ukaweze kumpa sikio lako ukamsikize.
Tuambie nini unawaza, unaonaje hichi kitu upande wako?
Okay. Kwa kweli kabla sijajibu nafikiri unajua neema of course imekuwa kubwa nchini kwetu na Mungu anafungua milango kwa watumishi wa Mungu wengi sana. Sasa nafikiri kuna haja sana ya kuwa na darasa zuri, tuelekezwe kuhusiana na hizi issues za tuzo. Lakini pia on my views, Sisemi kwamba ni kitu kibaya, sio kitu kibaya, kwa sababu watu wanapokupendekeza maana yake wameona una kitu. Kwa hiyo on my views sioni kama ni jambo baya. Yeah, watu wanakupenda na haimaanishi kwamba unashindanishwa. Yes, lakini pia wewe tu tunza moyo wako na muamini Mungu kwenye kile ambacho unakifanya. Yeah, tusiwe drived na tuzo. Hizo zipo, hatuwezi kuwakataza watu kwamba hata tukiwakataza watu watarate tu huko nje. That's how watu walivyo. Kwa hiyo issue tu ni sisi, wewe moyo wako umeandaje kupokea? Kwamba je, moyo wako unautazama tuzo au unatazama huduma unayoifanya? That's it.
Sasa kama kawa kama dawa, mimi napenda sana kukukumbusha ya kwamba taarifa zikija na kutayarishia, kikubwa ni wewe ukatufollow kisha ukasubscribe, pia ibonyeze kengele hapo chini. Subscribe nawe mpendwa, ili nikupe upendavyo. Wewe pia achia comment yako uniambie ni jinsi gani unatafsiri haswa hawa waimbaji wawili kuhusiana na hili swala la waimbaji kuteuliwa kwa ajili ya tuzo. Until next time, mimi naitwa Festo Mdogo, the last boy.